Fresh Tuesday, mimi ni mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe. Lakini pia sogea pembeni, kuna alama ya kengele, iguse hiyo kwa ajili ya kuweka notification on na itakuwezesha kupata ujumbe kila tumara story inapopanda kupitia YouTube channel yetu. Back to the point. Bana, wiki iliyopita nilikusogezea story hapa kumhusu Young Killer, na main point ilikuwa ni kuhusiana na kuthibitisha kuwa alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Jacqueline Wolper, na mahusiano yao yalikuwa ni ya siri by the way, mpaka ile siku ambayo Young Killer akaamua kuvunja ukimya, na ilikuwa ni siku ya Valentine Day mwaka huu, ambapo Young Killer kupitia ukurasa wake wa Instagram alivunja ukimya kwa kuposti picha ambayo ilimuonyesha yeye pamoja na Wolper akiwa kwenye picha pamoja, na wakiwa kwenye pozi fulani hivi la kimahaba, na caption nzito ya mahaba mazito ambayo alikuwa nao Young Killer kwa Jacqueline Wolper. So juzi kwenye interview yake na XXL aliulizwa pia kama hii ngoma yake mpya ya A New Girlfriend kama amemwimbia Wolper, akasema no, haihusiani kabisa. So far ikumbuke kwamba hii ngoma yake mpya ya A New Girlfriend watu wengi walikuwa wakirelate na pengine amemzungumzia Wolper humo. Huu atakuwa ni Wolper huu. Aliyemtaja humo alimzungumzia? Huu ni yeye kabisa. So watu walikuwa wakihisi hivyo. So Young Killer baada ya kuulizwa kwenye XXL akasema no, haihusiani kabisa na Wolper. Sasa baada ya Young Killer kutemana na Wolper kwa story ambazo zinadaiwa sasa hivi ni kwamba mwanetu aliyepita na kiki ya kufa, MEJAKUNTA, Meja Power, mshikaji fulani hivi ndiye anashikilia usukani sasa hivi kwa Wolper. So far kwa story ambazo zinaendelea endelea ni hizo. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, juzi kati ilikuwa ni siku ya wamama duniani kwa maana ya Mother's Day. So MEJAKUNTA kupitia akaunti yake ya Snapchat aliposti picha ya Wolper na kuambatanishia na ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka: leo ni siku nzuri sana yenye kila aina ya mazuri kwa wanawake. Ukiwa kama mwanaume ni vizuri onyesha kukubali anachofanya mwenzako. So hii ikazidi kuthibitisha kwamba hawa kuna namna, hawa kuna namna kabisa, sio bure. Umeona? So nimekusana kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Kama una chochote unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.